The Old Platform.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya The Old Platform, kwa siku nyingine katika habari za burudani tumekuletea orodha ya wasanii 10 matajiri barani Afrika. Orodha hii ni ya moto kweli, na katika studio zetu za leo tumeweza kualika mgeni wetu maarufu kwa jina la Lady Voice aweze kutuletea orodha hii, kwa maana ni mtaalamu wa haya masuala ya teknolojia. Hivyo bila kupoteza muda, Lady Voice.
Naam, asante sana bana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya TheOldPlatform bana, tuko vizuri hapa. Mimi ningependa nianze na namba 10 kuja namba 1.
Hapana, mimi ningeshauri anza namba 1 kwenda namba 10 ili kusudi usipoteza zaidi watazamaji wetu.
Au sio?
Ndio. Ndio.
Bana, namba 1 tuko na mwamba kabisa huyu, anajiita Wizkid.
Ndio.
Bana, huyu jamaa ni CEO wa record label inayopatikana nchini Nigeria. Record label hii inahusika na mambo ya kumanage wasanii anajulikana kama Starboy.
Starboy.
Bana, huyu jamaa kwa mujibu wa taarifa ndiye msanii tajiri zaidi barani Afrika kwa mwaka 2024, na kwa mujibu hapa unasema kwamba huyu jamaa bana, fedha zake ameanza kuzitengeneza tangu mwaka 2010.
Sio poa kaka.
Tambo sana, miaka ya mtu mzima kabisa, kijana anaelekea utu uzima. Na mwaka 2012 alisaini mkataba na moja kati ya makampuni makubwa sana duniani. Kampuni hilo linahusika na mambo ya vinywaji vyetu vile Pepsi. Waliweza kumchukua huyu mwamba na alisaini moja kati ya mikataba mikubwa zaidi, na mkataba huo
Ndio.
uliweza kumuingizia zaidi ya kiasi cha dola 350,000.
Oh.
Ukichange hapo kwa fedha ya Kitanzania au ya kibongobongo
Kama milioni 900 hivi.
inakuja kama milioni 900 na laki tisa na point na ushee huko. Kwa hiyo kia approximate hapo inagota kama bilioni 1 hiyo mzee.
Bilioni 1.
Pesa ya usajili kabisa hiyo. Sasa baada ya hapo, baada ya kuingiza kiasi hicho, akasaini pia akapata mkataba wa kusaini na makampuni mengine kama Guinness na GLO pamoja na MTN. Hii ni kampuni ambayo inapatikana nchini Nigeria, ambao walimsainia mkataba wa matangazo, kwa anafanya matangazo yale graphics nini zile billboards zile na mambo kama hayo.
Ndio.
Na Wizkid amekuwa akifanya vizuri katika biashara yake kwa kupitia mikataba yake na udhamini wa matangazo na makampuni makubwa kama Pepsi, MTN, Guinness na LGO. Ufanisi wake umemsaidia kuingiza kiasi kikubwa zaidi cha pesa mpaka kufikia hivi sasa. Na sasa ukienda katika trend ya muziki yake inatikisa kweli kweli. Kuna muziki mmoja unaitwa Essence, shirikisha bidada fulani hivi mlimbwende kweli kweli.
Ni noma sana. Kwa kumalizia hapo kaka, Wizkid anatarajiwa kuwa anamiliki mpunga mrefu sana unaokadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 35, ambayo ukipeleka kibongobongo yachezea kama bilioni ngapi mzee?
Pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni kama bilioni 90 hivi.
Sio poa hiyo.
Sio poa kweli kweli, mwamba kabisa.
Ndio.
Na tukija namba 2 hapa bwana, kuna mwamba mmoja anajiita The Official OBO.
Namba 2, Davido, mtu mzito sana huyo.
Mtu mzito yeye anajiita Baddest Boy.
Ya, tutamkumbuka kwenye namba 1 remix aliyoshirikisha mzee mzima Diamond.
Ya Chibu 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 D Chibu D Simba la Masimba Dangote.
So poa kaka.
Sio poa kweli kweli, na utajiri wake unakadiriwa kuwa zaidi ya US dola milioni 25. Milioni 25 ambayo ukichange kwa haraka haraka hapo kwa pesa ya kibongo au ya Kitanzania,
Ukichenja haraka haraka hapo inachezea kama bilioni 64.
hatari kweli kweli.
Noma sana kaka.
Ukitizama hapo distance kutoka namba 1 namba 2 parefu kweli kweli, sio poa kweli kweli.
Leo tajiri wa mtu mzima huyo.
Tajiri wa mtu mzito kabisa hapa ukileta kibongo bongo. Bana, Davido ni msanii wa Nigeria na mtayarishaji wa record za nyimbo pamoja na live performance mbalimbali katika majukwaa makubwa, na wimbo wake wa mwaka 2011 Dami Duro ya kati ya nyimbo bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hisi kipindi hicho ulikuwa darasa la kwanza au la pili kama sikosei.
Aha, mdogo wangu nilikuwa mbali sana. Ndio ndio kabisa.
Nakwambia wimbo wanasema kwamba ulienea kama kirusi huko nchini Nigeria.
Ah, so poa, nakumbuka kipindi hicho, kipindi ndo tunakuwa kuwa, wimbo huo ulikuwa tikisa sana, yani ulisumbua sana vijana wadogo.
Sio poa. Na hii nyimbo bana inapatikana ndani ya album ambayo ilitikisa sana kipindi hicho mwaka 2012 na ilipokelewa vizuri album hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Omo Baba Owolo,
Ndio inaitwaje? Albamu kali sana iliyopata mauzo mengi kwa muda mfupi sana.
au ukipenda inaita Fenet NG.
Ndio ndio.
Ilitoa taarifa kwamba Davido ana mkataba wa wenye thamani ya naira milioni 30.
Oh,
Milioni 30 na MTN. Mwaka 2015 alisaini mkataba wa dola milioni 1
ndio
na Vodka na kampuni moja hapa inaitwa Vodka ya Ciroc. Amesaini mkataba wa mingi zaidi ya mamilioni ya dola tangu mwaka huo.
ndio ndio
Na mkataba uliomtambulisha katika sura ya MTN Pass ni kampeni ya masoko iliyolenga vijana wa Nigeria.
ndio ndio
Bwana anaingiza na mpunga mrefu sana kupitia makampuni haya makubwa. Na tarehe 24 Oktoba 2013 Press ya Nigeria iliripoti kuwa Guinness ya Nigeria ilisaini na Davido mkataba wa thamani kubwa zaidi. Kama sehemu ya mkataba huo, Davido alifanya onyesho katika tamasha la Guinness World Mall pamoja na wasanii kama vile P Square, D'Banj, Wizkid, Ice Prince, Burna Boy, Olamide, Spyro, Chidman, Waje pamoja na Tiwa Savage.
ndio ndio. Mwamba kweli wewe.
Mwamba kabisa huyo. Na nikishuka hapa, namba 3 inashikiliwa na msanii kutoka South Africa anajulikana kama Black Coffee.
Naam naam. Ndio ndio
Huyu Black Coffee anakadiriwa kuwa anamiliki kiasi cha US dollar ama dola za Kimarekani milioni 16. Huyu Black Coffee ambaye jina lake la kuzaliwa ama jina alilopewa na wazazi wake anajulikana kama Nkosinathi Maphumulo.
ndio ndio.
Bwana huyu jamaa si tu ni msanii wa heshima huko South Africa, bali pia ni moja kati ya wasanii maarufu zaidi huko South Africa.
Naam naam.
Na huyu mwamba ni moja kati ya wasanii matajiri zaidi huko Afrika Kusini ambaye anakadiriwa kuwa na kiasi hicho ulichokitaja mwanzo. Bana Black Coffee, huyu mwamba amejulikana kama DJ, lakini mbali na udj, huyu bwana si tu DJ bali ni pamoja na mwanamuziki mashuhuri ambao Afrika Kusini wanajivunia kweli kweli hii leo.
Ndio
Ukweli ni kwamba Black Coffee ameweza kujenga mali na utajiri mkubwa kupitia muziki na ni ushahidi mkubwa wa uwezo wake na weledi katika tasnia hiyo ya muziki.
ndio ndio. Sawa sawa.
Na amechangia sana katika kukuza muziki wa Kiafrika na kuweka jina la Afrika Kusini kwenye ramani ya kimataifa na duniani kwa ujumla. Mafanikio yake hayakuja kirahisi hivi hivi kilele mama, bali amejitolea kufanya kazi kwa bidii na kwa muda mrefu ili sema ukiona vyaelea juu
Ndio. Uza.
ndiyo maana yake bwana. Mafanikio yake sio ya kirahisi rahisi, ya kilele mama. Huyu Black Coffee bana, kiufupi ni moja kati ya wasanii wakali sana Afrika Kusini na barani Afrika kwa ujumla pamoja na duniani, na anaweza kutumia kipaji chake kujenga jina lake la kimataifa na kujipatia mafanikio makubwa na hivyo kuwa moja kati ya wasanii wanaoingiza mpunga mrefu zaidi.
Ndio.
Na leo katika orodha yetu kasimama kama namba 3. Mwamba kabisa huyu Black Coffee. Na tukija katika namba 4, msanii aliyeshika namba 4 anaitwa Sarkodie. Sarkodie ni msanii maarufu kutoka Ghana. Huyu jamaa bana anakadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya US dollar ama dola za Kimarekani milioni 13.
Ambayo hii ukipeleka kibongobongo inakuwa kama bilioni 33.
Huyu jamaa bana ni moja kati ya wamiliki wa kampuni ya Lina ya mavazi ya Sak by Yas. Hii kampuni bana imezinduliwa Aprili 27, 2013. Inajumuisha moja kati ya vifaa kwa wanaume na wanawake pamoja na watoto. Na ilitangazwa na rais kuwa balozi wa brand ya Samsung Electronics katika chuo kikuu cha Ghana, Lagos, mjini Lagos pale. Sarkodie bwana, huyu jamaa ni msanii maarufu kutoka Ghana ambaye pia ni mfanyabiashara na mmiliki wa kampuni iliyokutajia mwanzo hiyo inaitwa Sak by Yas. Na alizindua Lina hiyo mnamo mwaka huo niliokutajia 2013, hiyo ni Aprili 27.
2013 Aprili 27.
Na huyu bwana
Kampuni hiyo
hii kampuni bana hii yake ni ya vifaa vya watoto, wanaume pamoja na wanawake. Na licha ya kampuni hiyo pia alikuwa ni balozi wa kampuni ya Samsung.
ndio. Ni hatari.
Hatari sana hii simu, kampuni ya simu ambayo ni kubwa sana ambayo inafanya vizuri hapa duniani. Mwaka 2012 ndo alisaini mkataba huo na alizindua simu za Samsung Galaxy Pocket na Chief Heroes. Unazifahamu hizi Chief Heroes mwamba?
Mzee noma ise.
Moja kati ya vifaa bora kabisa hizi kuzinduliwa na Samsung. Bana, huyu jamaa Sarkodie ni moja kati ya wasanii matajiri sana huko nchini Ghana na barani Afrika kwa mwaka 2024 ambayo inakadiriwa kuwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 13.
Ndio. Ni hatari sana mzee.
Hatari sana. Na namba 5 ambaye anatufungia orodha yetu ya wasanii watano matajiri zaidi duniani, mwamba bana anaitwa Don Jazzy.
Ndio. Mwamba kweli kweli, legend huyu.
Legend Don Jazzy bana. Huyu bana ni CEO wa record label kubwa sana barani Afrika,
Mavin Record.
Mavin Record, waliotoka kina Rema kule, kina Ruger.
Noma sana.
Hatari sana Don Jazzy. Don Jazzy kama inavyofahamika kama Michael Collins Ajereh, hili ndilo jina alilopewa na wazazi wake.
Ndio.
Na Michael au Michael Collins Ajereh ni maarufu kama mwanamuziki na mtayarishaji wa muziki ama music producer.
Ndio. Kali sana.
Yeye ni watatu kwenye orodha ya wasanii matajiri zaidi nchini Nigeria na namba 5 kwa wasanii matajiri zaidi Afrika.
Ndio. Ni hatari sana.
Ajereh alianzisha lebo yake ya record label hiyo ya Mavin Record mnamo mwaka 2012 Mei 7.
Ndio.
Ameshirikiana na wasanii wakubwa wa kimataifa na ana utajiri wa dola milioni 35. Mavin Record hii.
Ndio. Dola milioni 35 ukiweka kibongobongo ni sawasawa na 90. Samani. Hiyo dola milioni 35 ni utajiri wa Mavin Record, si ndio?
Mavin Record sio tajiri wa msanii, huu ni utajiri ama pesa iliyowekezwa pale Mavin Record, na record hii ilisainiwa na msanii mmoja kati ya wasanii bora sana wa kike Tiwa Savage.
Sio utajiri wa Don Jazzy. Kwenye record label ya Mavin Record. Ndio. Yeah.
Na pia alianzisha jukwaa la kijamii la Mavin Leagues na kukuza lebo kwa ajili ya kukuza lebo yake Mavin Leagues. Jukwaa hili alilianzisha huyu mwamba Don Jazzy kwa kushirikiana na wasanii mbalimbali pamoja na makampuni mbalimbali, na kama alivyosema
Ndio. Don Jazzy yeye anamiliki utajiri wa kiasi gani?
anamiliki bana utajiri wa dola milioni 12 US dollar, dola za Kimarekani hizi. Na kama kwa mujibu wa jalada lake alilolichapisha alisema kwamba anataka Mavin iwe ngome ya muziki barani Afrika mapema iwezekanavyo.
Ya, ni hatari sana.
Hatari sana Don Jazzy.
Ndio. Basi ndugu mpenzi mtazamaji ya channel yetu ya The Old Platform, na hiyo ndio orodha ya wasanii bora. Asante sana kaka mkubwa Red Voice, sauti nyekundu, sauti inayotisha, sauti inayotetemesha, sauti kali sana ambayo inayopasua ngome ya media Tanzania.
Ya. Vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno. Ndio.
Ndio basi usisite kusubscribe katika channel hii ili kusudi uweze kupata mfululizo wa notification tunazokuletea kupitia channel hii. Na pia usisahau kufuatilia makala zetu mbalimbali tunazokuletea katika channel hii. Asante sana, see you ndani ya video nyingine zinazokuja. Asante.
The Old Platform.